Nitaanza kusali rakaa zote kawaida lini? Naona hiyo. Mimi nasafiri hapa, nitakaa mwezi, nitaendelea sali safari mwezi mzima, nitaikaa miezi miwili, nitaendelea sali safari mwezi mzima, miezi miwili yote. Pointi ya tano. Na haya masala ulama kuna mkutano mrefu, tufupize. Almusafiru yuqassiru sala, unaweza kusema yuqassiru sala au yaksuru sala ma dama musafiran, fa in aqama lihaja yantazir qadaa qasura as-sala kadhalika, qassara as-salata kadhalika liannahu yu'tabar musafiran wa in aqama sinin. Msafiri ataendelea kisali sala safari maadamu ni msafiri, na akibaki hiyo sehemu kwa haja atasali pia sala ya msafiri, hata akikaa zaidi, akikaa miaka, maadamu uko msafiri. Ewa, na mimi naenda pale naenda Tanzania kutafuta visa, maadamu naenda kutafuta visa, kuna haja fulani imekuziwia pale. Sababu msafiri kwa sampuli tatu. Mtu mwenye kutoka nyumbani kwake kasafiri kwa sampuli tatu. Kuna mtu anatoka anafika kwenye kijiji amekaa, ana haja yoyote, amekaa tu, yani manake atarudi, hakuna haja fulani anayo. Mathalan umeenda kuwatembelea watu, haujui utakaa siku ngapi. Watu wakamwambia bana, tuko tunaomba usitoke sasa hivi. Sawa, basi acha nikae, sijajua nitarudi lini, sijajua nitarudi lini. Huyo ni sampuli ya kwanza. Ataendelea anasali sala ya safari, anapunguza hata akikaa siku nyingi. Amekuja katika safari hiyo, yuko katika hicho kijiji, ajui atakaa siku gani, ataikaa siku ngapi. Ulama huyo wanakubaliana fima adhkur, kisi nilivyofanya bahthi zangu, wanakubaliana kama ataendelea na sala ya msafiri anapunguza. Sampuli ya pili ni mtu amekuja kwenye kijiji, amesafiri, kuna kitu fulani anakitafuta, akikipata anarudi. Mfano, unaenda kutafuta visa, ukiipata utarudi. Wakakwambia hii visa utaipata baada ya miezi miwili, ukabakia ukasema ni naingoja nisirudi tena nikarudi tena, nitachukua siku nyingi, nitachukua pesa nyingi, acha nibakie na ngoja. Umeenda sehemu kwenye haji, mathalan umesafiri kwenda kuoa au umesafiri kwenda kufanya umra, safiri kwenda kufanya hija, unajua mimi nitafanya mwezi mzima, mwezi na nusu, miezi miwili, umeshajua kitu ambacho kimekupeleka. Pia utasali sala msafiri, ndio kauli sahihi. Fa in nawa al-iqama muddatan muayyana falladhi ikhtarahu Ibn al-Qayyim أن الإقامة لا تخرج عن حكم السفر سواء طالت أم قصرت ما لم يستوطن المكان الذي أقام فيه. Sampuli ya tatu, ukanuia siku fulani. Yani sampuli ya kwanza haujui ni siku ngapi. Sampuli ya pili unapata haja fulani, kuna haja fulani unaitafuta. Sampuli ya tatu, hiyo haja umeshajua ni siku ngapi utakaa, yani ukanuia mimi safari yangu nitaikaa siku kadhaa. Pia Ibn Qayyim anasema rahmatullahi alayhi, utaendelea unapunguza. Ulama wako na rai nyingi na migongano ya rai zao ni ajabu. Ngoja tunukuu migongano ya rai zao. Katika madhhabi ya Shafi'i rahmatullahi alayhi, wanaona kwamba mtu akisafiri sehemu akanuia zaidi ya siku tatu, huyo mtu hatakuwa msafiri, atasali kawaida. Yaani ukifika safarini ukasema mimi nitaikaa zaidi ya siku tatu, hautasali msafiri, hautakuwa msafiri. Abu Hanifa anasema siku 15, Imam Ahmad anasema siku 4. Kauli sahihi kama vile alivyofanya bahthi nzuri Ibn Qayyim akasema utasali msafiri maadamu sio kwenu. Hiyo ni sampuli tatu. Lini wewe ukifika kwenye kijiji unaanza kusali kawaida, si msafiri? Ikiwa umenuia kuishi.
Yaani umeenda sehemu, ewa na mimi nimehama hapa, ndo makazi yangu mimi, hapa ni kwetu, ndio utaanza kusali sala ya kawaida. Mathalan unatoka Ulaya unaenda Burundi, uko na mke wako Burundi, hausali safari, wewe sio msafiri, umeenda kuishi pale, hata ukiishi siku moja. Au uko na mke wako Ulaya unaenda Burundi kwa wazazi wako, wewe si msafiri, uko na kwenu, unaingia unatoka, una uhuru wote, ha? Unaingia unatoka, una uhuru wote, wewe si msafiri. Yaani ukifika tu sehemu uko mustautin, yaani ni mtu ambaye umefika hapa, ndio kwetu, hapa ni nyumbani, ukawa na hukumu za nyumbani, wewe ni mustautin. Mustautin ni mtu ambaye ana nafasi ya kwao, ni kwao, iko na uhuru kamili, sio msafiri. Uko na mke, uko na watoto, uko na kwako, uko na kwenu. Mathalan mtu yuko na nyumba yake Tanzania, ati mimi ni msafiri bana. Uko na nyumba yako shehe, wewe ni mustautin, unaitwa mustautin. Pako muqim na mustautin. Muqim ndio yule mtu ambaye anajua ni siku fulani nitakaa hapa, tatoka. Ni msafiri lakini amenuia siku kadhaa. Ama musafir ni mtu ambaye, na mustautin ni mtu ambaye ni kwake, ni kwao. Kisha akatoa dalili nyingi sana kina Ibn Umar. Ibn Umar amesali miezi achukua dalili, tuchukue ya Ibn Umar, naam, alisali sala msafiri miezi misita. Anasema aqama Ibn Umar bi Azerbaijan sita ashhur yusalli rak'atayn waqad hala thalju bainahu wa baina ad-dukhul. Amekaa Azerbaijan miezi misita anasali rakaa mbili. Hapana, anachanga, anasali rakaa mbili, ndio sasa msafiri, kwa sababu alikuwa ziwiliwa na barafu. Anas aqama ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam bi Rama Hurmuz sab'at ashhur yuqassiruna as-salah. Anas anasema maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanaenda Rama Hurmuz wakakaa miezi misaba wanasali sala msafiri wanapunguza. Aqama an-nabii sallallahu alayhi wasallam bi Tabuk 20 yawman yuqassiru as-salah. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa Tabuk siku 20 anapunguza. Miswar bin Makhrama anasema aqamna ma'a Sa'di bibadhi qura ash-Sham 40 layla yuqassiruha Sa'd wa nutimha. Amekaa baadhi ya vijiji vya Sham Sa'd msahaba wa Mtume mwema akipunguza siku 40, sisi tukatimiza. Wana wao walikuwa ni si wasafiri, au tuseme masala ya kupunguza yako na khilafu baina ulama. Je, ni lazima upunguze au ni sunna upunguze? Said Sabiq anakuambia rahmatullahi alayhi, itqala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim anasema وكان صلى الله عليه وسلم يقصر الصلاة الرباعية فيصليها ركعتين من حين يخرج مسافرا إلى أن يرجع إلى المدينة. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapunguza sala za rakaa nne, anasali rakaa mbili mbili kuanzia anatoka Madina mpaka arudie Madina. ولم يثبت عنه أنه أتم الصلاة الرباعية ولم يختلف في ذلك أحد من الأئمة وإن كانوا قد اختلفوا في حكم القصر. Anasema na hakuna hata mmoja amekhalifu hili katika ulama, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna safari aliwahi kutimiza, wakatofautiana tu kuhusu hukumu. Faqala biwujubihi Amru wa Ali wa Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Ibn Umar wa Jabir wa huwa madhhabu al-Hanafi. Kauli ya kwanza ulama wanasema ni wajibu kupunguza safarini, kama kupunguza pata dhambi. وقالت المالكية القصر سنة مؤكدة آكد من الجماعة، فإذا لم يجد المسافر مسافرا يقتدي به صلى مفردا على القصر ويكره اقتداؤه بالمقيم. وعند الحنابلة أن القصر جائز وهو أفضل من الإتمام. Na Imam Malik akasema tukupunguza ni sunna iliyokaziwa kama salatul jamaa, lakini sahihi salatul jamaa sio sunna, ni wajib inshallah. Na kwenye madhhabu ya Hanabil wanasema kwamba Hanabila inajuzu kupunguza, sio hata sunna, lakini kauli sahihi ni kauli ya kwanza ya wengi katika masahaba, kwa sababu Mtume swalla sallam hakuwahi hata siku moja kutimiza sala safari. Kwa hiyo na wewe jitahidi ufuate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msafiri, pointi ya tano, msafiri atasali sala ya sunna safarini?